Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sasa mtu wa Mungu, kwenye hii video hapa ya Mavueni, naomba uwe msikivu kidogo, naomba uwe msikivu kwa sababu upotoshaji umeshaanza, watu wameshaanza kupotosha watu, watu wameshaanza kufanya upotoshaji kama kawaida yao, na sisi on behalf of Bible Official 6, on behalf of New Life Member, hatuwezi tukakubali once upotoshaji ukiwa unaanza. Sisi tuko hapo kabisa kwa ajili ya kuwaelewesha watu wa Mungu, kwa ajili ya kuwaelekeza watu wa Mungu ni wapi palipo na ukweli, ni wapi pa kufuata, na msitetereke wala msifadhaishwe, au sio bwana? Nataka moja kwa moja tuende tutazame hiyo video, alafu narejea kwa ufafanuzi kabisa. Sauti ya wengi, sauti ya Mungu, twende nalo mtu wa Mungu.
Leo ibada imekuwa ibada nyingine ya muhimu sana kwa ajili ya kujiandaa kwa mkutano utakaofanyika wa Krusedi jijini Tanzania. Hapa yoyote anayekuja hapa anakuwa na imani yake katika hii sehemu ya Prayer Garden. Unapoona hawa watu, unapotazama hawa watu, wengine wanakunywa haya maji, wengine wanachota haya maji, ni imani yao. Yaani mtu anaona ninapokunywa tu haya maji nitapona kwa ajili ya magonjwa tofauti tofauti. Unapoona hawa pia jinsi walivyo hapa, pia wengine wanachota mchanga, na usifikirie hatu wanachota tu mchanga. Kila mtu ako na imani yake kwa ajili ya kuchota huu mchanga. Wengine wanapoenda naye huko mchanga, kweli watu wanapofanikiwa, mtu anamwaga katika shambani mwake, mtu anapanda naye mmea, unaona huyu anachukua hata nyasi, yani hayo ni madhabahu tayari. Anapoenda kule kwake anapanda hata hayo nyasi katika boma yake. Mtu kama huyo anapokuja hapa, anarudi tena baadaye, anashuhudia huo mchanga, anapeleka kwa ajili ya kukinga nayo boma yake na mimea anapopanda nayo shamba yake, anapata mazao, mavuno kwa wingi zaidi. Imani yako tu peke yake.
Safi sasa bwana, which is okay. Sikiza bwana, sasa ikiwa upo hapo, ikiwa ulikuweko hapo, ama ikiwa utatazama hii video na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanauliza na wanasema ni uchawi unafanyika pale, watu waache kuabudu maji, watu waache kumnyenyekea pasta sana, watu wamfuate Jesus, watu wamwamini Mungu. Nataka nikujibu, hii ni ya kwako kabisa mahususi, ni kwamba watu hawaabudu maji na watu hawamwabudu Pastor Ezekiel Odero na watu hawaabudu mtu yoyote isipokuwa watu wanamwabudu Mungu. Sasa kwa upande wetu sisi kama New Life Member ni kwamba hatumwabudu Pastor Ezekiel. Sisi tunamwabudu Mungu through altar ya Pastor Ezekiel Odero. Sijui kama mpaka hapo kwanza unanipata. Mpaka hapo tenganisha vitu viwili kwamba sisi hatumwabudu mtu, sisi tunaabudu Mungu na sisi hatuabudu maji. As we know, everybody know kwamba we are all obey in God, we are all listen to God, we are all follow Jesus, we don't follow anyone here. Na mtu wa Mungu, kama uko hapa kwa ajili ya kunifuata mimi, na kuomba usinifuate, mfuate Yesu, mfuate Yesu Kristo aliye beba dhambi zetu pale msalabani, mfuate tu yeye, mimi usinifuate. Sasa kwa yule ambaye alikuwa anauliza, wale ambao manake walikuwa wengi, wale ambao walikuwa wanauliza kwamba sisi tunamfuata Pastor Ezekiel anachofanya sijui nini, mara huo ni uchawi, mara sijui nini, mambo mengi mengi, ni kwamba hapo watu walikuwa kwanza wanajiandaa kwa kwenda ile crusade ya Tanzania. So ulikuwa ukifika kwenye yale maji una tap anointing ya maji through kupitia maji. Yaani sasa na yule ambaye amefika Mavueni pale na akaweza kuchukua mchanga na akaamini yeye mwenyewe binafsi kwamba nikichukua huu mchanga wa Mavueni nitapata nyota kama iliyokuwa ya nani, ya Pastor Ezekiel. Mungu atanisaidia nipate nyota kama iliyokuwa ya nani, ya babangu wa kiroho. Sasa hivyo sio kumwabudu huyo mtu, hapana. Ngoja nikupe mfano ambao upo sahihi kabisa. Wewe sasa hivi umeenda hospitalini, wewe ni mgonjwa, ukapewa dawa, daktari akakwambia shika hizi dawa, hii dawa ni ya malaria, ukifika muombe Mungu atakusaidia, maybe utapona. Na when ukitoka pale unakuanga umebelieve kabisa kwamba nikikunywa hii dawa nitapona. Mbona ukiumwa na kichwa unakunywa mara moja ama Panadol na unapona? Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Kwa hivyo vitu vingine vinahitaji tu simple logic. Mambo mengine yanahitaji simple logic to understanding.
So when you hear somebody come here and tell me eti, you should focus on God, not on individual. Hufai kufocus kwa pastor, unafaa kufocus kwa Mungu. Of course me I'm focusing to God and I know Jesus is alive. Mi na believe Yesu Kristo, na believe kwa Mungu. Kwa hivyo Mavueni ama New Life, hiyo ni altar yetu. Altar, madhabahu yangu, yani kwamba mimi naendaga kanisani pale, ndio ile ndo kanisa langu. So nikienda lile kanisa likiwa ndio langu, ndio naliabudu hilo kanisa, ama naenda pale kwa ajili ya kupata uponyaji na kumpokea Mungu na kumuona Yesu Kristo na kubadilishiwa maisha. What do you say, man? So na imani watu wa Mungu, kwa wale ambao mmekuwa na yale maswali, wale ambao mmekuwa mkiuliza bana, mkisema kwamba oh, sijui ni uchawi unafanyika hapa kwenye maji, sijui watu wakichukua mchanga ni uchawi, you should focus on Jesus, you should focus on God. We are all human being, we are all focus on God, but lazima utofautishe. Tuna focus kwa God kupitia makanisa yetu, ambapo makanisa yetu ndipo mahali altar zetu zilipo. Mpaka hapo utakuwa ushanielewa kabisa, na imani lile swali lako nitakuwa nimeshakujibu. Ni wale wengi ambao walikuwa wakiuliza hilo swali na wakisema kwamba hii video watu wa hapa ni wachawi, uchawi ndio umezidi sana, watu sijui wanatafuta maji nini, wanaacha kufocus na Mungu, wanaacha kufocus sijui na Yesu, wanamfuata Pastor Ezekiel. We don't follow any people, we don't follow anybody, we follow Jesus. Na hata watu wa New Life member wanajua kabisa kwamba tunamfuata Yesu, lakini tunaamini through baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero kwenye hii altar yake ya Mavueni ndio inatusaidia. Kwa hivyo hatumfuati yeye. Hata yeye mwenyewe Ezekiel asemagi afuatwe wala asemagi apewe heshima, hapana. Ni Yesu. Na mtu akipona Mavueni, Ezekiel mwenyewe anasema ni Yesu amempona, ni Yesu amemponya. Sorry, Yesu ndio amemponya, sio yeye amemponya. Kwa hivyo heshima, mamlaka na utukufu vimrudie Yesu Kristo, vimrudie Mwenyezi Mungu. Safi kabisa. Sauti ya wengi always inakuwaga ni sauti ya Mungu. Tuambie chochote unachohisi kitatujenga, tuambie chochote ambacho unahisi kabisa kitatutoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tutakizingatia. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Bye for now, God bless you and shalom.